Habari za leo wapendwa watazamaji, bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri popote mlipo. Mimi naitwa Bernard Moses Mwaipopo. Karibuni nyote, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwa kuwa mtakavyoingia sivyo ndivyo mtakavyotoka. Leo kuna jambo ambalo ningependa nijizungumzie, na hili jambo inawezekana pia mmoja kati ya watu ambao wanaotazama video hii wameweza kukutana na hili jambo. Lakini pia hili jambo ambalo nitalizungumzia nitaambatanisha na historia fupi ya maisha yangu. Somo ama jambo ambalo nalopenda kulizungumzia ni kwamba najuta ama naishi katika majuto ya kutomtumikia Mungu kwa viwango ambavyo yeye anataka nimtumikie. Na kuna watu wengi ambao wanaishi katika hii situation ya namna hii. Ni watu ambao wameitwa na Mungu. Walikuwa sio kitu chochote kabisa. Wakaitwa, wakaitika. Badala sasa ya kile walichoitiwa kukifanya, hawakifanyi, wanafanya mambo mengine kabisa, kiasi kwamba hayo mambo wanayoyafanya sio kile ambacho waliitiwa kufanya. Ni sawa sawa na babako ambaye amekupigia simu kakwambia, bwana, njoo nyumbani, kuna kitu ambacho nataka ufanye. Unafika, umeitika, umerudi nyumbani kweli, babako anakupatia kazi na kukwambia, bwana, naomba utoe, ufanye usafi, utoe majani yote ambayo yapo hapa uwanjani. Badala ya kuifanya hiyo kazi, wewe unaenda kutazama TV. Hicho kitu kiingia akilini mwako, baba yako atakuwa na amani juu yako wewe? Si kana kwamba kutakuwa na mabadiliko yoyote ya utambulisho ya kuwa yule sio baba yako kwa sababu hujafanya ile kazi. Atabaki kuwa baba yako, na hata mkipimwa DNA ama vinasaba vyako na vyake ni kitu kimoja, damu ni moja. Ila tu kuna kitu ambacho baba yako atakuwa hana furaha kwa sababu ukifanyi na anataka ukifanye. Hicho ndicho kitu ambacho nimepitia na kuishi katika maisha yangu. Hatuwezi kupona matatizo yetu pale ambapo hatutakuwa watu ambao tupo tayari kuzungumza kweli. Ikumbukwe maandiko anasema, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawafanya ama itawaweka huru. Sasa tunafanywaje ama tunawekwaje huru na kweli? Ni pale ambapo tutaikubali kweli na kuikiri kikamilifu. Ndiyo dawa na njia pekee ya sisi kuwekwa huru na kweli. Kuna mtu mwingine anaweza akasema kwamba hili ni swala ambalo ungeweza hata kukaa kimya kwa sababu halina umuhimu wowote. Kama una changamoto zako na Mungu, haina maana kwamba uje uzungumze watu wajue wasikie kwamba una changamoto na Mungu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama changamoto ya Mungu na Yona isingeelezwa, tusingeweza kujua kuwa kwamba kuna watu ambao wanatumwa kazi na Mungu na hawaitekelezi, wanatumwa kwa lazima sasa na Mungu. Kwa maana hiyo tumeweza kujua kitu kama hicho, na bado hicho kitu kitaendelea kutokea kwa uzao na uzao na uzao, kwa sababu kiliwahi kutokea awali. Maandiko anasema hakuna jipya chini ya jua. Yote yaliyokuwepo zamani sasa yapo. Yaliyokuwepo sasa zamani yalikuwepo. So kama kulikuwa na mafirauni zamani, mafirauni wapo sasa. Hawa kina mapididi ambao tuko nao zama hizi, zamani pia walikuwepo. Kwa maana hiyo tuna kila sababu ya kuelekezana katika unyenyekevu kwa imani yetu hii ya Kikristo. Nataka nikuambie kitu kimoja. Nimetoka katika familia ambayo ni kweli baba yangu alikuwa ni Mkristo na mama yangu pia ni Mkristo. Mama yangu Mkatoliki, kwa sababu aliifuata imani ya babake na mamake. Wakawa katika imani hiyo ya Kikristo, lakini ni Ukristo wa uongo, sababu mimi huwa siku zote nasema kulingana na maandiko matakatifu, Katoliki ni ukengeufu. Kwa mamangu amekulia katika mikono ya kikengeufu ya Kikatoliki. Babangu naye alikuwa ni Mprotestanti. Unaona? Sasa hawa watu wote wakaungana, wakawa kitu kimoja, wakapendana, wakaendelea kuishi. Mwisho siku huyu alikuwa ni Mkatoliki, huyu Mprotestanti. Kwa hiyo kukawa na mavutano ya hapa na pale, tuamini huku tuamini huku, michakato ya maisha, changamoto. Kwa hiyo wakavurugika, wakawa Wakristo jina tu. Misingi ya Biblia hawaiheshimu. Mkatoliki aheshimu misingi ya Biblia pamoja na Mprotestanti, sababu ukienda kufuata tafsiri ya Mprotestanti, mpingaji. Sasa anapinga nini? Maswali ya kujiuliza, sipo huko leo. Kwa hiyo nimetoka katika familia hiyo, nikawa naishi hivyo, nikawa naenda huko kuabudu ambapo mamangu alikuwa akiabudu, sababu nimewafuata bibi zangu ndio ambao walimuingiza mamangu huko. Nikaona sielewi, nikachomoka huko, nikaanza kujitegemea, nikawa tu mhalifu ambaye ni mhalifu wa kiimani, sio kwamba nilikuwa naua watu ama ni mhalifu wa kiimani. Nazurura, naenda kwa waganga, nafanya hivi, napigiwa ramli, nafanya hiki na kile, nasomewa madua kutafuta vitu ambavyo nilikuwa na vihitaji katika dunia hii. All in all, ikafika muda ambao nikaenda mbali zaidi. Nadhani sijawahi kutoa story yangu kwa urefu zaidi. Kuna muda ambao nilikuwa natamani kujiunga Freemason. Posta mimi nilikuwa natembelea sana. Hadi kuna kipindi fulani ambapo niliwahi kwenda kwa msisitizo zaidi. Lengo langu lilikuwa ni mafanikio. Namshukuru sana, kuna polisi mmoja ambaye analinda lile jengo pale. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na miaka 20 kama 23 hivi. Kaniambia ungali mdogo sana. Na kama ungali mdogo sana, sio vema wewe kufuata hivi unavyovifuata hapa. Ni afadhali kama una changamoto ya fedha nikupatie mtaji wewe ndio ufanye biashara. Nikamwambia mimi sitaki mtaji wako, nataka na mimi niingie humo ndani nijiunge. Akaniambia sasa utaingia mle ndani hakuna mtu. Nikamwambia mimi najua nikiingia mle ndani nitakutana na watu. Akaniambia hapana. Akanishauri sana. Mara tatu yote akanibembeleza sana yule mlinzi ambaye analinda pale. Kwanza sikumbuke hata jina lake yule mzee. Ni mzee tu wa kawaida analinda pale, analipwa fedha. So huko kote nimepita, nimezunguka. Baada ya kuzunguka huko kote, Roho wa Mungu akaishi ndani yangu. Niliposikia mahubiri, niliposikia mafundisho, nikaanza kuamini na kukubali na kuanza kufanyia utafiti ili niweze kugundua, je, Mungu yupo kweli na inatufaa sisi wanadamu kuishi katika mienendo na misingi ya Mungu. Huko kote nimevurugika sana, nimezunguka sana. Lakini mimi nilikuwa nikiona kijana mdogo anahubiri, anatangaza neno la Mungu, nilikuwa namcheka sana, kwa sababu mindset yangu ilikuwa naamini kwamba huyo mtu amevurugika, huyo mtu hana future, huyo mtu ana akili ya kizee, huyo mtu ni bwege, huyo mtu hajikubali, huyo mtu hajiamini, hajitambui. Ndicho nilichokuwa nakiamini, kwa sababu unajua mazingira mengi sana especially ya Injili, unaona mtu akiwa anahubiri, wanapenda kuvaa kwa kujistiri, wanapenda kutuliza, kuheshimu miili yao, mavazi yao. Kama ni suti ana uwezo anavaa suti yake nzuri, ni kijana amechomekea, amevaa shati lake zuri, amechomekea.
Amevaa mkanda wake vizuri, amefunga tai, vitu kama hivyo. So sasa sisi ambao tulikuwa tupo kwenye dunia huwa tulikuwa na wacheka hao watu kwamba hao watu wamepotea. Penda uvae mlegezo kidogo, vae shati, kama utakuwa una bling fulani, unajua unavaa mikanda ya ajabu ajabu yenye sijui nani wanahitaji, yenye manembo makubwa sana ambayo yanaandikwa Arsenal, mengine yanaandikwa sijui Eagle, mengine yanaandikwa sijui nini, yale ya zamani. Nazungumzia zama ambazo mimi nilikuwa katika hayo mazingira. Sasa kumbe mimi ndiye nilikuwa nimepotoka, au walikuwa wanajiheshimisha. Sasa huko kote Mungu akaja kuniconfuse. Nilikuwa na wacheka hao watu, nilikuwa na wadhihaki hao watu, lakini hicho kifungo kikaja kuingia kwenye maisha yangu. Hata nilipokuwa nikisoma sikuwahi kuwa na uwezo wa kuwa na wafundisha wenzangu, sikuwahi. Zaidi na zaidi nilikuwa tu mtukutu, napenda kuongea na wenzangu sana, kuwachekesha, kuwaburudisha. Hicho ni kitu nilikuwa nacho, ni fine ambayo nilikuwa nayo kabisa. Lakini baada ya mimi kupitia hayo yote, Mungu kuniita na kunichagua, nikafunguka akili, nikakuwa na macho ya kuona, kwa sababu wengi wana macho hawaoni. Nikawa na masikio ya kusikia, nikaona sasa ulimwengu ambao ni ule ambao Yesu alikuja kuokoa, na ndio ulimwengu ambao ni sahihi, na ulimwengu unaojitambua, na ulimwengu ambao una manufaa makubwa sana, ulimwengu ambao una akili za kipekee, una mawazo, una fikra, una vitu ambavyo ni vya thamani kuliko ulimwengu ambao haumjui na unaomkataa na kumpinga Yesu na kumdhihaki. Huko kote huko, baada ya mimi kupata ile neema, siku hiyo niliyookoka, nakumbuka kuna watu ambao wapo Tanzania, kwa sasa sipo Tanzania. Kuna kanisa ambalo lipo Mbezi Beach na mchungaji wake anaitwa Askofu Sylvester Gamanywa. Hapo ndipo nilipookokea mimi na kwenda kubatizwa Mbezi Beach huko huko. Siku niliyobatizwa na kuokoka, siku hiyo ndiyo siku ambayo nilianza kuhubiri Injili. Sikuwa nimesoma chochote, sikuwa nimeenda chuo chochote, sikuwa nimepitia katika mafunzo yoyote ya theolojia, lakini hiyo siku nilijawa na ujasiri wa kuanza kushuhudia neno la Mungu ambalo mimi nimelipokea kwa muda huo. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi ambayo ni ngumu sana, ya kutembeza, kuuza mitumba. Nafahamu kuna wengi ambao mnaonitazama mnauza mitumba Dar es Salaam. Mnaenda Ilala, mnachukua mitumba, mnaenda mnauza mitaani. Nimefanya hiyo kazi sana. Lakini wateja zangu waligeuka kuwa watu ambao nilikuwa nawapelekea habari njema, kwa sababu ndio watu walikuwa wananijua na ningeweza kuanza nao kwa sababu nilikuwa nakutana nao siku hadi siku. Wakawa wananishangaa. Akasema, inakuwaje? Wewe tumekutambua muda mrefu sana, tumekujua muda mrefu, ni mtu ambaye unapenda sana kuongea mizaa mingi, unatuambia kitu gani? Unatutania ama ndo staili ya kutania umekuja nayo? So Mungu anapotaka kubadilisha maisha yako, anabadilisha once. Lakini sasa kuna watu wengi ambao tumekuwa na vichwa vigumu vya kupokea, kuelewa destination yetu. Na hili alikuanza leo, lilianza kwa waliotutangulia. Kuna mtu ambaye anaitwa Yona. Ukisoma katika kitabu cha Yona sura ya kwanza, sio kitabu kikubwa sana, kina sura zisizopungua 4, unamaliza. Ni kifupi, ni peji moja tu unaimaliza. Utaona namna ambavyo conversation ya Yona na Mungu ilivyokuwa. Yona anatumwa kazi, ameshakubaliwa, ameitwa, amesikia sauti ya Mungu, ameikubali. Ametumwa kazi, lakini badala ya kuifanya hiyo kazi anakimbia majukumu. Kwa nini? Kwa sababu ameona kwamba majukumu aliyopewa sio machache, ni makubwa. Na mimi nataka nikwambie, haya mambo yamenitokea mara nyingi.
Nimekuwa nikikimbia majukumu ya kimungu mara sio leo tu. Kuwepo kwangu kwenye nchi hii ambayo ninayoishi hapa South Africa ni kukimbia majukumu ya kimungu. Nimekimbia, nasema leo kwa sababu Mungu anafurahi anapoona natamka na kuzungumza kweli, napojizalilisha kwa madhaifu ambayo nimefanya kwa ajili ya kukosesha huduma yake kikamilifu. Nimekimbia sana kazi za Mungu. Nimejitoa sana kwenye kazi ya Mungu, kujichomoa na nawa mikono mara nyingi. Lakini hii imenikalia kama hukumu. Imenikalia kama hukumu na inabidi niizungumze. Ni kitu ambacho nilikuwa sitaki. Mimi sijasoma, unaweza ukanisikiliza ukasikiliza mafundisho ninavyofundisha. Sijaenda shule yoyote ambayo ni ya theolojia kwenda kusoma, sina cheti chochote, lakini ni kitu ambacho kimekuja by inspiration. Sijaenda chuo chochote. Kuna wakati mwingine nasema Mungu, mbona mimi sitaki haya, yamenizidi. Lakini ndo inabidi nifanye, inabidi niseme, inabidi nifundishe. Naweza nikakaa nasema sasa hivi nataka nijitoe, mimi nataka niwe tu msikilizaji, nataka niwe muumini wa kawaida, nataka niwe si mtu, sitaki chochote, sitaki nihusike kwa chochote. Lakini kinachonipiga, kinachonitatiza, kinachonihukumu ni kikubwa zaidi ya maamuzi ninayochukua kwenye maisha yangu. Najua haya yanawakabili watu wengi. Watu wengi wanakuwa wavivu kufanya kazi ya Mungu. Na wakati mwingine wanapitia changamoto zito sana, hawajui hizi changamoto zinatokana na nini. Kuna wengine ndio wamefukuzwa kazi, hawajui kwa nini kazi imeisha. Hawajui. Kuna wengine wamepoteza wapenzi. Kuna wengine wametengwa na familia. Kuna wengine wamepoteza mambo makubwa, wameporomoka. Je, ulielewa wito wako? Uliuelewa? Ulielewa ulichoitiwa? Kwa kuwa Mungu anatupenda, anazidi kutufunulia yaliyo yake. Kwa maana hiyo, nachotaka kusema ndugu yangu ni kwamba tushiriki katika kuendesha kazi ya Mungu kwa pamoja. Na kama nasema hivi ni kwa sababu niko na kazi, na hii kazi ambayo niko nayo unahusika wewe unayenitazama, ambaye unaguswa na habari ya Mungu. Sizungumzii wale ambao ni washabiki wa watu fulani, no. Kwa sababu siku ambapo Mungu atakuja kuhukumu ulimwengu, atakuja kuhukumu ulimwengu kupitia kanisa la Kisabato, la Kipentekosti, la Anglikana, kupitia kanisa sijui la KKT, la EAGT, TAG, sijui nini na nini na nini na nini. Atakuja hivyo. Atakuja kuhukumu ulimwengu kupitia neno lake. Kupitia neno lake. Sasa mimi nazungumza na wale wote ambao ni wananeno. Ndio naozungumza nao. Tushikamane kwa pamoja. Tulihubiri neno. Yesu anasema, na yoyote ambaye atanitangaza, atapaza sauti, atazisikia habari zangu, akapanda kwenye paa, juu ya paa akatangaza habari zangu, na mimi sitamuonea aibu siku ya mwisho. Kwa hiyo umezisikia habari zake uvunguni, panda juu ya paa utangaze. Na wewe ambaye umezisikia habari za Bwana, una karama, una kipawa, unajificha, unahofia, yeye pia anasema atakukana. Msiogope kutukanwa, msiogope kudhihakiwa, msiogope kudharauliwa, msiogope kuambiwa kuwa kwamba mnatangaza ushetani, msiogope kuambiwa kwamba nyinyi ni wahongo, msiogope kuambiwa kwamba mna roho ya ibilisi inayowaongoza, msiogope kuambiwa kwamba hamna dini. Tangazeni imani ya Bwana, tangazeni neno lake, tangazeni utukufu wa Mungu, tangazeni upendo wake, tangazeni wokovu. Wokovu ndicho kilichobaki kwenye maisha yetu ya sasa. Lazima tuwatangazie watu wokovu. Kukombolewa kwao ni sasa.
Mungu, ninakuomba kama unavyonihukumu mimi kulitangaza neno lako, nyanyua baadhi ya watu. Nyanyua baadhi ya watu wanaosikiliza neno lako, wanaoguswa, tusimame kulitangaza neno lako. Kwa maana kila siku nazidi kujutia. Kila siku nazidi kujutia. Lakini ni kwamba mtoto mwenye akili na hekima siku zote umpa fahari baba yake, umthaminisha baba yake. Mtoto mwenye hekima hutambua kuwa amekosea sehemu fulani na urekebisha makosa yake. Kwa kuwa sio kila mtu katika maisha ya sasa anaweza kutambua kuwa kwamba hapa nimekosea. Ni watu wachache sana. Hata kwenye ndoa ni wanawake wachache sana ugundua ya kuwa kwamba hapa kiukweli nimemkosea mume wangu, nina kila sababu ya kumuomba msamaha. Hata wanaume vile vile ni wachache ambao hutambua ya kuwa hapa nimemkosea mke wangu, nina kila sababu ya kukaa naye tusuluhishe. Kwa hiyo natumai wewe uliyenisikiliza kupitia video hii utajifunza na umejifunza jambo la kipekee. Tusikimbie huduma ya Bwana. Tufanye, haijalishi mazingira yatakuwa ni magumu kiasi gani. Tufanye, tuendelee kunyenyekea. Katika jina lake atatuponya, atatuokoa, atatupatia tunachostahiki. Katika jina la Bwana Yesu Kristo, popote ulipo usisahau kusubscribe, kulike na comment. Ninakuja kwako na mambo mengi ambayo itakuwa ni surprise. Inawezekana umefundishwa, inawezekana unayafahamu, inawezekana huyajui, lakini lengo ni tutoke katika utumwa, kwa sababu nimepewa hukumu ya kufundisha watu, kuwatoa katika mafundisho potofu, kuwaleta kuamini neno, kuwaleta kuamini kilichoandikwa, kuwatoa katika mawazo potofu, kuwatoa katika unabii wa uwizi, unabii wa ujinga. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, nawapenda sana katika jina la Yesu. Amen.